Njema zote anastahiki Allah aliyetukuka, Mola wa ulimwengu wote. Kisha sala na salamu zimfikie kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ali zake na masahaba zake radhiallahu anhum, na wote wenye kumfuata katika wema mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, maisha haya ni safari, na kila safari ina mwisho wake. Hakuna ajuaye muda wake wa mwisho, lakini jambo moja ni hakika, mwisho huo utawadia tu. Swali ni je, tutakuwa tumejiandaa vya kutosha? Umewahi kujiuliza ni mara ngapi tumefanya makosa? Ni mara ngapi tumemsahau Mola wetu na tukatenda mambo yasiyompendeza? Leo tunakumbushana jambo moja muhimu sana katika safari ya ukumbusho, jambo ambalo ni fursa adhimu ambayo hatupaswi kuichelewesha, maana hatujui lini safari yetu ya maisha itafikia mwisho. Karibu katika safari ya ukumbusho. Katika siku ya leo tukumbushane umuhimu wa jambo ambalo linaweza kuwa ndio salama kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kwenye tauba bila kujali ukubwa wa dhambi zetu. Allah anatuambia ndani ya Qur'an Suratun Nur aya 31, natubuni nyote kwa Allah enyi waumini ili mpate kufaulu. Toba si kwa ajili ya wachache, bali kwa kila mmoja wetu. Hakuna aliyesalama dhidi ya makosa, lakini furaha ipo kwa wale wanaorudi kwa Mola wao kwa unyenyekevu na kujuta. Pia juu ya hili Allah anasema ndani ya Qur'an katika Suratu Nuh, ombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Tauba inapaswa kuwa ya kweli na yenye masharti yafuatayo. Moja, kuacha dhambi hiyo mara moja. Usijidanganye kwa kusema kesho nitaacha, maana kesho si yako. Mbili, kujuta kwa dhambi hiyo. Juta kwa dhati, tambua madhara yake na dhambi hiyo iwe chungu moyoni mwako. Tatu, kuazimia kutorudia tena. Usiwe na mpango wa kurudia dhambi hiyo hata kama bado unahisi udhaifu. Na ikiwa dhambi yako inahusiana na haki za watu, basi kuna sharti la nne huongezeka, nalo ni kurudisha haki ya mwingine au uombe msamaha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa yeye husamehe dhambi zote, lakini si kwa wale wanaochelewesha mpaka wakati wa mauti. Hilo analisema katika Qur'an Suratul Nisaa aya ya 18, wala hawana toba wale wafanyao maovu mpaka yakamfikia mmoja wao mauti, kisha akasema hakika mimi sasa nimetubia. Tuna funzo kubwa sana kutoka kwa Firaun aliyepuuza muda wa toba hadi alipokuwa anazama, na alipoanza kuzama akasema, naamini kuwa hapana Mungu ila yule waliyemwamini wana wa Israel, na mimi ni miongoni mwa walionyenyekea. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimuuliza, sasa na hali uliasi kabla yake na ukawa miongoni mwa mafisadi? Kwa hiyo tusisubiri muda wa hatari, maana hakuna uhakika wa kesho. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba Allah jalla waala yupo tayari kusamehe muda wowote. Amesema hayo katika hadith aliyopokea Imamu Muslim. Allah ananyosha mkono wake usiku kwa wanaotubu kwa makosa ya mchana, na ananyosha mkono wake mchana kwa wanaotubu kwa makosa ya usiku mpaka jua litoke upande wa magharibi. Pia anasema sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah hukubali toba ya mja maadamu roho haijafika kooni. Kwa hiyo muda mzuri wa kutubu ni sasa. Ndugu yangu, usicheleweshe jambo hili. Tauba ni funguo ya msamaha wa Allah. Tukumbuke basi ndugu zanguni, tusiicheleweshe jambo hili muhimu zaidi Kurejea kwa Mola wetu kabla ya mlango wa rahma kufungwa. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni miongoni mwa wanaotubu kwa ukweli, atusamehe madhambi yetu na atujalie mwisho mwema. Ulikuwa nami Ishaka Lukanda, na hii ilikuwa ni sehemu katika safari ya ukumbusho. Tukutane tena katika kipindi kijacho insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.